Basi tunashukuru Mungu sana kutupatia neema ya kuweza kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières na huyu Joseph Chipite. Kwa hivi Mungu aweze kuwabariki, na ukijikuta kipindi hakitaweza kukusaidia, vraiment tunakutakia kwanza usikivu mwema. Me ukiona kipindi hakitakusaidia uweze ukahama usikilize ingine radio. Maradio ni mingi hapa Butembo, kuko Radio Rwese, Radio Kambali, Lubwe iko, Wakulima iko, Raso, RTSB, Espoir, maradio ni mingi, Soleil, Liberte, Mutembo. Nianje ya wapi niache ya wapi? Njoo hivi ukishikuta kipindi hakitaweza kukusaidia, vraiment tunakutakia tunakuomba uhame mbele ya wakati, sababu sisi tukasema mimi njoo nilikufundishaka na uliona ni vitu vyenyewe viko mzuri. Na kila mara sema nafika kule pweme na basomiaka maverse fulani fulani zeze natafuta kuwafungula kwa akili mbele msomaji wetu aweze kujipresente na kuweza kuomba. Takuomba ndugu Kapakasi usome Mezali sura 20 na ile verse inapendaka kumbe uisikie mzuri na iweze kukusaidia. Usikuwa nafuata vitu vyenyewe unajua ke vitakutesa na vitakupotezea wakati. Mimi sipendi ile maneno. Iko verse mu Proverbe, nisomee chapitre 28, 27. 27 anja nisomea verse 40, 25.
27 verset 25. Majani yanachukuliwa na majani mabichi yanaonekana, na maboga ya milima yanakusanywa.
Endelea.
Wana kondoo
Nisoma chapitre 27, Ni chapitre 19 verset 27 plutôt.
ndiyo. 19.
27. Nilikuwa nimekuambia chapitre 27.
Ndiyo.
Hapana, ni chapitre 19 verset 27.
Mwana wangu, acha kusikia mafundisho kama ukitaka kuasi maneno ya maarifa.
Ile kama mafundisho inatafuta uwasi maneno ya maarifa, usifanye nini?
Usiisikilize,
Ukiona maneno yenye Chipiti kuna fundisha tatu naasi maarifa, usikuwa nafanya nini?
usikuwa namusikiliza.
Sie ba français walisema hivi, pima kutusomea mfrançais ndugu yangu Kapakasi.
19:27 Mezali. Cessez, mon fils, d'écouter l'instruction, si c'est pour t'éloigner des paroles de la science.
Kama maneno iko pale kukutia mbali na maneno ya kweli, uache kuifanya nini?
Kuifata na kusikiliza,
Yaani ukiona vyenye Chipiti anafundisha vinataka kupeleka mbali na kweli, usivifanye nini?
usivifuate na kuvisikiliza.
Verset 20 ilisema nini? Pima kusoma.
20, 19:20. Sikia shauri na pokea mafundisho, ili upate kuwa mwenye hekima kwa siku zako za mwisho.
Inaomba usikilize mafundisho ili kupatie nini?
Hekima
Sasa kama mtu anataka kuletea mafundisho yenyewe tacho usipate hekima, usifanye nini?
usiisikilize.
Biblia inatukataza. Fungia Psalm 39 kuonesha population. Ukiona mtu ni nabii ya uongo usimsikilize. Kisha maradio zote zinafunguliwa na unapenda kusikiliza nabii ya uongo. Psalm 39 verset 23 na 24.
23 na 24. Unitafute e Mungu na ujue moyo wangu, unijaribu ujue mawazo yangu, uone kama njia yoyote ya uovu ikiwa ndani yangu,
Angalia 24 tena.
uone kama njia yoyote ya uovu ikiwa ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele,
Inaomba uombe Mungu akuongoze mnjia ya nini?
ya milele.
Yaani ukikuta mtu yuko nakufundisha vitu vyote takutosha kunjia ya kweli, unafanya nini?
Usimusikilize.
Usimsikilize. Yaani Chipiti ukijua kama mafundisho yake na kupoteza, usifate. Kesho nitakuwa tena ku radio Graben na 19h30 mpaka 21h. Itakuwa 1h30. Na vendredi na samedi nitakuwa ku Liberté à partir ya 19h40 mpaka 21h10. Itakuwa 1h30. Na dimanche ndakuwa ku Liberté na 19h40 mpaka 21h10, na itakuwa 1h30. Na lundi ku Graben ku à partir ya 20h30 mpaka 22h. Ndakuwa pale na ndakuwa na 1h30. Jo ufate kama unajua kene maneno ya mbaya kishi. Mimi nakuomba usisikilize. Lakini mimi njo mimi naanja ndasi msomaji wangu nimewapatia avertissement. Kama unajua kile niko nafundisha viko bien, Samu sabe kama mwana mwana niambia chisomo yenyewe ni cha kwanza Chipite yenyewe ni mbanditi. Lero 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 chishi. Ushajua kisi niko mbanditi. Acha. Lero Biblia haiko yangu. Biblia hii Biblia njunya nasema tu uache kusikiliza mafundisho ya mabandi. Nimekupatia verse ya mkitabu wako. Uache. Niko kusetrobo saa hii. Mimi natanja niko hapa na 45 minutes. Nje kuna bakilia karibu 30 minutes, bie 35, 30 minutes, 35 minutes ufate. Na kama unaona bie radio leo ni za mingi. Na watu wa Setrobo hawatagombana na mimi nilitosha bakili yao bale wanajua kiko baba watanifuata bakili yangu ba auditeur yangu watanifuata. Wao hautaacha mama wanaisha baba watanifuata. Mimi sitaki uende kisimame mbele ya Mungu tuchipite njoo kudanganya kararo hapana. Mimi baba najua kama nasemaka kweli wafuate. Na mimi najua kisi nasemaka kweli. Tuko hapa na
Kapakasi Kyavakula Jonas wa Pèlerins Sans Frontières.
atafungula kipindi kwa maombi.
Hivi Baba uliye mbinguni, tazama tena emission yetu inaanza, ukuwe pamoja nasi na yote atakayetufuata ukuwe pamoja naye kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Peple ya Butembo, tulikuwa na vitu fulani vyenye tulikuwa napenda tena tuseme siku ya leo. Mwingine mtu aliniambia ati somo zenye uko nafundisha ziko presque za kufananana. Nikamwambia zinafananana sababu hauko nazifuata mzuri. Labudu uko nafuata introduction, sasa tunafungula verse ya kwanza msikane na ile chapitre. Tuko na progress na tuko naonesha vitu vyenye naomba ufikiri juu yake na ubewazeko, na kesho tutaendelea kuvionyesha uwazi tena zaidi. Tuko nasoma maverse zile zetu zenye zinanihusu mimi na Kapakasi na weye. Na niko na bambizi maverse haziko Biblia ya Chipite hayo peke, ziko mabiblia zenyu. Mko napima kuverify vile nasema kama viko Biblia yangu ubie kama viko myenu. Mwingine mtu aliniambia hata si yenyu ko vyo vya iko makabayo haina mo busara wa sera. Kama iko mubaya angalia vienda soma kama habekwamo, sababu sitasoma roho busara wa sera.
Ndiyo
Sitasoma makabayo ubie mutobiti. Ndabisoma mbiblia hii yenyewe niko nayo. Ncho sijui yenyewe iko mutobiti kama na haina mo nini? Mathayo na Luka na Isaya.
Bwana
Na mwingine mtu aliniambia ati no. Kwanza Chipite sikuwa nataa majina za watu ziache. Biblia nataa majina ya watu. Hapa niko natasoma pa mkitabu cha Mungu.
cha Mungu
Na mkitabu wenyewe chiko majina ya nani? Ya watu. Tusome mu Timotheo. Sijui Timotheo kama haiko jina.
ni mutu jina.
Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 15.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Chenye chiko hapa tuko na kazi ya kudumu. Niliwaambia ke tuko na probleme yenyewe tunapaswa fanya, tutadumu kujionyesha. Yaani tutakuwa na opposition, tutakutanisha watu hawapendi tujionyeshe kwao, lakini tutadumu kujionyesha. Ifo mnajua population ke tutadumu kujionyesha ya kwamba tushakubaliwa na nani? Na Bwana.
Na Mungu
Yaani Kapakasi mkartie kote kwetu tutashinda, tudumu kujionyesha kwamba tushakubaliwa na nani?
na Bwana
Na Bwana. Na niliona vijana wengi wananiambia mchipite, yeye anaambia kama bagasoba shinde biko natumika, wahubiri kila siku, na yeye babake ashafa nini?
ashamtumikia.
Ashamtumikia. Nikasema tele kwa mizaa yenyewe biko nasema kule. Sijui kama babake Chipite alikuwa kwa sababu aliandikia Timotheo verse.
Hapana hata kidogo,
Sababu babake Chipite naanza leo.
na haiko.
Hii Biblia maki saba tende soma wicha tena babake Chipite na mifika. Sawa tende soma Angleterre.
Amekoa.
Amekuwa iko bupumbavu mimi nawaambia.
Hapana,
Niliwaambia kanti mwingine mtu aliniambia ati no, Chipite unaweza soma zile maverse sababu ni za wavivu. Maki Biblia iliandikwa kwa badidi.
na wavivu
Mimi namkutanisha nasema ati wewe ushashindwa njoo kuchisoma. Msikuwa nenda jivicha mkusema mtu babake Chipite njoo anachaka mimi nakuwa nahubiri. Sababu yeye ashatumika kazi yake. Ile iko makazi yake. Nilimwambia ati kama babako hakutumikiaka, haiko babake Chipite njoo alienda mwambia ati sifae nini?
asikutumikie,
We fata Biblia na uisome. Mimi si andikaga ku Biblia na sokolongo hakukwakao ye Chipite. Sokolongo mwana ni mwana zala babangu ye Chipite. Chipite hakukwakao tunakia zaliwa. Nali ye Chipite alizaliwaka na babangu Chipite akazala mie babangu na mie na nikia nizala. Biblia niko kule kwa wazungu depuis zamani. Kisha unatafuta kunielewesha. Kisha nitakwambia nti udumu kujionyesha kwamba ushakubaliwa na Bwana. Chipite kuna nafuata vile sababu babaki kuna makuta. Iko kele foli ile. Iko nataka distraire mtadumu kujionyesha, mnaacha makazi yenu. Ha? Eske wapi njo Paulo aliambiaka Timotheo sababu unadumu kujionyesha kwamba ushakubaliwa na Bwana sifai nini?
usitumike,
Usifai kazi. Paulo alisemaka kitu kimoya, mwanje msikilize mbele ya wakati.
Mwa Tesalonika ya kwanza. Unaweza kamata wa Tesalonika ya pili. Watu ni wavivu wala wakishakatala maneno ya Mungu wanaanza sasa ha hivi na hivi. Tuangalie Timotheo ya pili, Timotheo wa Tesalonika ya pili sura 1 mstari wa kwanza. Tusikie baba alikuwa anaandika kui barua kama kulikuwa nani na nani wakati Paulo aliandika.
Inasema hivi, Watesalonika wa pili
Sura 1.
mstari wa kwanza.
Aha.
Paulo na Silvano,
Paulo na nani? Kwanza kumekuwa watu wangapi?
watu wawili, na Timoteo, ndiyo, kwa kanisa la Watesalonika katika Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo.
Na nani? Na Timotheo alikuwa pale. Aliandikia baba, aliandikia barua walikuwa Paulo, Silvano na Timotheo. Biko naandikia kanisa la nini?
La Tesalonika.
La Tesalonika. Bana baandikia bati nini? Uko nasikia batakuwa nasema tunasema. Soma msura 3 vyenye wale watu walisemaka. Sura 3 mstari wa 6.
Tunawaagiza ninyi ndugu
Abo nani njoo wanaandikia watu wa Tesalonika?
Silvano na Paulo na Timoteo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Tunawaandikia ndugu zangu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
mujitenge na kila ndugu anayetembea pasipo utaratibu,
Paulo na Timotheo na Silvano bati mkikuta mtu aiko natembea mu utaratibu mshitenge na nani?
mujitenge naye, wala si kwa kufuata mafundisho muliopokea kwetu,
Endelea. Kama mtu afate mafundisho yetu tuliwafundisha sisi tunabo Timotheo na Paulo na Silvano, tujitenge naye. Kamata set.
sababu ninyi wenyewe munajua namna inavyowapasa ninyi kutufuata,
Rero mnajua gisi naomba mtufuate mtuige.
kwa sababu katikati yenu
Rero mnajua gisi tulikuwa katikati yenu sie mie Paulo na Timotheo na Silvano hatukuishi mu Silvano na Paulo hawakuwa nakula chakula ya watu nini?
na Silvano bure, lakini kwa tabu na masumbuko
Endelea. Tulikuwa nakula kwa tabu na masumbuko. Français 7, mais dans le travail et dans le peine. Endelea.
tulitenda kazi usiku na mchana,
Tulitumika kazi usiku na mchana
ili tusilemee hata mtu mmoja wa kwenu
pour n'être à charge à aucun de vous. Hatukupenda tukue mzigo, tulikuwa tunajitumikia mikono ya nani?
yetu wenyewe.
Snef.
Verse 9. Si kwa sababu hatuna amri, lakini kusudi tufanye sisi wenyewe kuwa mfano kwenu, mutufuate.
Paulo ati nilikuwa najifanya hivi, nilikuwa mfano ili msikuwe naishi bila kutumika, motoige disi.
Disi. Kwa maana hata wakati tulipokuwa kwenu
Na wakati tulipokuwa kule kwenye mie Paulo na Silvano na Timotheo,
tuliwaagiza ninyi neno hili,
Timotheo naye niko nasema alisema nini?
kama mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula,
Tukikuta mtu hataki kufanya kazi asifanye nini?
asikule chakula.
Yaani Paulo akiambia Timotheo ati dumu kujionyesha kwamba umekubaliwa na Bwana. Tunatafuta kubambia, ukikuta mtu anakuambia ati Chipite kwa nasema vile sababu babake shamtumikia, ye Chipite yeye ni mvivu. Ah? Paulo hapa ni mvivu.
Hapana, ni mfano.
Amba Chipite anafika kwako anakula bwana, nimerudia kwako Chipite karibu hapa miaka ngapi? 4, lakini maisha yangu yote kwa mikono ya Chipite. Depuis 95 baliniraka kupale mwa ubishi ubishi nikatoka kwetu nikahama. Ni depuis 95 nimefanya njo 4 nifa plus de 15 wapi? DJ ya toi paternel. Na niko nakula, niko navala, niko nafundisha ku radio ma emission, niko nalepa, sipiti zake na sadaka mnini.
Mkani.
Mchisomo wetu, nazilogotaka mwafiri.
Hapana, hapana,
Mimi ndaziomba babake Chipite. Na najua kisi si ya kuyaka nepe na mpaka leo. Kisha mtu anaenda kuambia ati Chipite yeye ako nafaa vile. Na wewe wanje vipindi yako kama kuna mwae babake Chipite ati Chipite wewe bilibe iye shofra wewe bali ya tomokarabia kaba nemwe ulimu hivi kama bashakia kusimama hako problem inaisha. Njoo mimi natafuta niwaambie mtu asikuwa na kudanganya, iko fasi ya kukatala kusikia yenyewe mimi nasema. Njoo hapa niko naendelea kubonesha ke Timotheo na Paulo walitumikaka. Njoo sasa wanaambia Timotheo ambudumu kujionyesha kwamba ushakubaliwa na Bwana. Ataendelea kujionyesha na mumakazi, atatumika kazi, atahenga, atenda na kumasomo, atavula nguo zake, atanawa, asikuwe putsu putsu.
pasipo utaratibu.
Mimi napendaga nionyeshe ke chisomo chiko na butamu yake na niko mjeni. Sababu naenda kutanisha watu wanaozama kwa Mkristo. Niko tsendoka kuchisomo asubuhi na mnakuwa kule basi basi Bwana Yesu, Bwana Yesu anasema na chisomo chinakuwa sa corvée, na kwa sa kambo, na kwa sa huko mateso. Ah ah. Sisi tunafurahia chisomo, tunakipendaka. Oui, il est vrai, tunatetemekaka mbele ya Mungu, maana ni raha yetu.
Ndio,
Mimi nakutanisha wengine atambua yeye kapaka shule atashindwa, akishindwa na amepoteza raha.
Ndiyo.
Mimi anashona raha yenyewe niko naitia kwa kapakasi, kumbe kapakasi asisomake kuchipelere, ube asisomake kwa mimi nafundishaka, anajikuta iko mwavyo na havipendi. Mimi napendaka ukiviacha na viacha bie. Lakini kumbe nikuoneshe nti maneno yenyewe kwamo ni ya butamu, kumwenye naiona na maana elewa. Uanze comprendre pourquoi tunafata Mungu. Si tutadumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana.
Bwana.
Tutaonesha kukubaliwa na Bwana ndio kitu kizuri tena cha maana kufaida yangu. Kamata chapitre 4 ya 1 Timothée verset 15. Ni kitu tutakijiokipe nacho bila kusema tutakuwa wavivu, hatutaenda kwa masomo na kutumika.
Ndiyo. 1 Timothée 4 verset 15. Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Eske pale wanasema mkue mvivu siko nashinda mkazi.
Hapana.
Tutazitoa kwa maneno ya Mungu. Mu maneno ya Mungu mko na kusema usikule bila kufanya nini?
Kutumika.
Kisha unaenda kutanisha mtu atimia nishakuwa pastor, siwezi fanya kazi yoyote. Tutapana utumike. Bo pale tena sasa nasema vile wanawaza mbana tsora ba pastor wenye wanapokea sadaka. Nabo iko droit yao, haiko mubaya. Mimi nabo bafundishe watu wafanye nini?
Watumike
Batumike, wafanye kazi. Tuende kutanisha pastor na iko natumiki, iko na hubiri. Sa Petro alikuwa anashinda na anatumikia habari njema na afake kazi nyingine tu ni kuhubiri habari njema. Paulo alisema kati hapana, watu wanatawaza mbu wakati ya kuokoka ni kukua mvivu, ati mie Paul sitafaa tena vile. Hata kama Petro anapokeaka sadaka, mimi sitakuwa napokea sadaka mpaka siku watu waelewe ke habari njema ni kitu kizuri, haiko kwenda fanya watu mu nini wavivu. Na Petro haiko mvivu, iko nafanya kazi. Alors tutajiokipe na hii maneno ili maendeleo yetu yaonekane kwa watu ngapi?
Kwa watu wote.
Kamata says.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Kapakasi hatutokuwaka watu na tuko wavivu, wanakukuta huwezi penda na kupasula lukoni mparcel.
Nilobanza
Ile vrai kiko kwa maparcel ziko kwa watu wewe wanapasulaka makoni, haiko kusema tena onjo utapasula didi.
makuni
Bwegere mtu alifikaka kwa kumu parcel ya wengine viko na makazi, viko na watu wa kazi. Ati kumbe na mtu wa pale avule manguo njo watoto kia naokoka ha? Sasa wale watu wa kazi wao wanakia vula manguo nao watapokea mshahara kukazi gani?
kukazi gani?
Sami hapo. Chipita ndio nasema hauvulake wako wako sasa ah? Wakati ya kuzivula kusishapita.
Ndiyo.
Nishavula. Tena niliakomalaka na kuvula ninaweza katazewa hata mwingine faso. Kisha pale unaenda sema kama hauvule ulinikuta niko tiriri niko mchafu.
Hapana,
Manguo yangu haiko mchafu. Kisha utambo paka tu niende vula manguo. Na mtu wakati ile tafari natapokelea kama mshahara ya didi tu. Ilifo tunaprendre watu. Usiende ambia na mpatron bo kafikite sababu shokoka. Mobutu na oshokoka, Kabila oshokoka, kamimi kuonesha gisi uko mnyenyekevu na mpole. Kamata manguo kujivulia na mtu wa kazi aone keo ushaokoka. Hapana, msidanganye. Kuko ba patron, kuko na mwenye kazi yenyewe ambayo kazi haiko tena yako. Kama ngale kurikia tuoneshe kisi kwa patron ende sukuma masakumunya zitoshe tsala la kukinga.
hapana, ninaluma
Sikichwa watu ni tafaridi. Njo watu wa mingi unaenda kutanisha wanawaza chisomo ni kujifanya mtu mwenye ko desordonné. Paulo ati tusikuwe watu wenye habana taratibu. Patron atakuwa patron na maskini atakuwa maskini, president atakuwa president na mama atakuwa mama. Sasa mtoto barasa mtii mzazi. Kisha mama naoni kalaga mafika tuko na vileta chibakuli na zenda chikamato. Alikuzalaka mbona hajui si migulu iko naye shatumewa sa mamake na sha mtu baniko nikala fasi mwanaweza la wako uko na bafani.
ukuwe na watuma
Atina unaona mama tu nikala fasi mtu kwa sasa enda fanya hivi, enda fanya hivi. Tena hizi goropa hata hizi fani tu enda kwa nikala mnyumba bure. Ile kwa kukosa adabu na mtoto mpumbavu. Yaani tunabambia ba garçon mchisomo mko vitu vyenyewe tunapenda tuoneshe vingine ba baba na ba garçon na ba jeune. Siku moja nilikuwa nahubiri ku radio, mbaba mwaka niambia ati cheche na chako unataka ba jeune, ba jeune, ba jeune, unapenda kutaba ba jeune, ba jeune, ba jeune. Haufundishaka na bababa kwe. Nitibida baambia tukielewesha ba jeune na tushelewesha na bababa. Niti pourquoi wale bababa nao walikuwa kama nini?
vajene
Na watoto watakuwa kama nini?
vajene.
C'est-à-dire niliambia kana mwingine mbaba mwana, unaona wewe mbaba unazalaka mtoto msika unapenda umpatie discipline ya kwako, mtoto wangu kumbe anakuwa hivi. Asikia na huko msika.
Ati hapana. Por kuna unajua gisi msika anapashwa kuwa. Yaani mumubaba muko na basika, muko na bagarso hata kama yeye haiko mnini.
Museka.
Na mumama muko bagarso na basika sababu njo wale bazalaka, mgarso anatokea wapi?
Mumama.
Na msika anatokea wapi?
Mumama.
Sasa problem inaweza mama njoo hataweza kuchunga watoto, mtoto mgarso anamnyonyesha kisha ananyonyesha na mnini.
Mufie.
Biaka pakasi wale kwa maliala mikono ya babako.
Ya mama.
Sema mama tu bwana kukubalishaka.
Ndiyo.
Bia alikuwa kama mwanaume njoo alikuwa na kunyonyesha.
Ko mama.
Sasa yani uko éduqué par une mama kama na mfia alikomala mikono ya wazazi yake tena baba na mama. Yani wanataka tuelewesha wazi. Mko nanisikia population. Wazazi yetu weko na vya kusema kusie kuhusu utaratibu fulani. Mimi habana ruhusa kutukataza Mungu.
Ndiyo.
Kama babako ni mpanyifu, mamako ni mpanyifu, asikukataze Mungu kisi kisi. Yesu alisemaka kitu kimoja, Muluka. Unaweza kamata kose like duze. Njini tatusaidia mbio mbio. Like duze akose jeneza kwa butamu je wapi? Kamata ya Mathayo 10. Akose tatusaidia mbio mbio.
Komo matungulu.
Kama matungulu. Matthieu 10 verset 32. Unaweza ja 30 34.
Matthieu 10:34 inasema,
Sote 37 pour que tuende mbio mbio.
yeye anayependa baba au mama kupita mimi hanistahili.
Yaani Yesu anapenda tumupende kuliko nani?
Kuliko baba na mama.
Na haya asema ati tusipende nani?
Baba na mama.
Yaani kuko watu sasa unapenda Yesu ni kusema mbose nani? Usipende babako. Yesu atakutumaka na kutumika makazi zenye babako anakutuma. Lakini babako usimupende kuliko nani?
Kuliko Yesu.
Endelee.
Naye anayependa mwana au binti kupita mimi hanistahili.
Na mwata penda ye babake au mama kumupita hata fa nini?
Hata stahili.
Habaseme tusipende wazazi yetu.
Ndiyo.
Alors, kama Mungu anatutuma vile wetu, anatafuta kutuonesha wazazi yetu wiko bien, metuwatii katika Bwana. Sasa bien niko natafuta niwaoneshe leo ni kitu kimoja. Ukikuta watu wanatafuta kusema mbwa usifate vile nasema sababu hachi piti iko hivi na hivi, nzile kwa uvivu hapo na wanakusabia ya kufanya. Mimi napendaka mtoto mwata kwa mikono chipite akikwa kwa vitu vyenye haviko bien. Kumbe bananiambia bukapakasi depuis kama mshazoea ana naye aliiba lapia watu, aliua mtu, alichinja na nguruwe ya watu pale je sais na nina comprendre. Mais tu mkinywa hivi mie sielewa. Kisapo par exemple bagarso fulani walikuwa nafundisha bapelere. Mwa jina ke Patrick na mwingine Eloge na mwingine Senghor ubi Ushindi na mwingine Katimba Christian.
Eloge. Katimba.
Walikuwa nafundisha hapa Mahero ti niko nafundisha 4 du matin. Wanakia nyang'anya maestrima, wananyang'anya maestrima, wananyang'anya maestrima, wananyang'anya estrima ingine wanamwanga momai sawa. Moteur. Nyuma bakisha nyang'anya maestrima, sio tuko naendelea tunakia na zingine, tunaendelea tunakia na zingine. En fin de compte wanakamata zile maestrima. Moya basolda bako bakwa colonel Blaise bakabeba ingine instrument nini amplificateur bakende weka. Tukakosa kama problème ni nini. Bakubwa anere bakakia kamata maestrima huku kubanye bako na maestrima banazipeleka kukomine Mususa. Bananita wati komako sefetile maestrima kwa zilinyang'anyiwa, nikaenda expliquer problème gisi iko, bakasema kamata maestrima yako mwende elewana na mtumike makazi ya Mungu kule mzuri. Pe après tuko na ngoya kama maneno itisha namna gani tusikie Colonel Blaise naye kama anasema nini. Tunakia sikia mbwa bagarso balifungiwa biko mprison. Mimi nafika ku etat major, mimi siba watoto walifungiwa namna gani? Ambao watoto walibabeba ku 10 ya kama 21 30 mpaka huku ambo balingiza mumusika wa watu wa kesu. Na kweli musike kwako chidonda kumukono. Ambo bapelere balichinja mtu mukisu kumukono. Kasema tie tie. Inawezekana mpelere kamate kisu aitsembe mumusika na hakukuwa mkutano. Nita vile siviamini, naomba sasa mniexplique. Mimi nauliza watu wa mkarti, mimi nauliza bagarso, bati cheto kuna shangalia msika lipite kuna tombake kuna lalamika ashabeba maestrima, ashanyang'anya maestrima, hatia mpiga. Rero bwana hatuko mkutano. Hakuna mkutano, bwana mnaenda piga moto wa watu na hakuna radi mkutano, hakunyang'anya kitu.
Na
Mbona siku alinyang'anya estrima tukumpigaga na siku mbaba wa pale alinyang'anya estrima tukumpigaga. Sasa leo ndio twende kamata kisu tuipige mkono wa msika. Batisia wote tosha shangala na kule baseka bagarso bakakia kamatiwa busiku na basolda kwa colonel bakabapiga mangume na mafimbo kumasura wakawapeleka mpaka wapi?
ka,
Mpaka kukule ku état major. Tukasema basi vile havina maana, tutasikiliza kama ni yai. Sababu na kiasi sikiliza mbo musika alikamataka anaenda piga kio ya musika wako bomoko nakimbia kumsika mwa hivi viko na discuter iko nasema mukarti anafanya nini? Anaenda pasula kio kina pasula mkono. Kisha leo ile kio njo kisu. Ndio nikasema ah, pale mimi na comprendre. Mais kumbe ba quartier banashuhudia na msika nashuhudia, watu yote wanakuwa wazi pour que ni comprendre. Eske kweli kweli mtoto alienda shinda na bapelere tena anaenda tsimba moto mo nini kisu.
Kisu.
Na leo bagarso bamefaa kule 3 jours beko ku état major bekwayo tunangua kama vitakuwa kama namna gani, na mimi nishashindwa kama nitaintervenir namna gani. Watu wa quartier ba mu quartier wako nasema si hatujui kama watoto wanatesekea nini. Chef de quartier na wengine wote walivikalia leo na juzi, kama walikuwa na maréunion pale mquartier, weko na shangala kama watu wanafungiwa namna gani. Voilà, mais kumbe mie mtu akifungiwa ambaye alisumbua watu 4 du matin, sababu alifanya nini?
Alihubiri.
Alihubiri mais bila kwenda fungiwa, ambaye alisema mtu kesho watu bakinichukia, ikwe ba soldat, ikwe ba policier, ikwe état major, ikwe colonel Blaise, ikwe mairie, ikuwe polisi, ikuwe vitu gani, ikuwe population. Kumbe mimi sinichuki yake ti sababu nilisema niti nini, niliiba, ubia niliua, ubia nilidanganya. Mais colonel akinichukia, population ikinichukia, mairie nanichukia, sababu nilisema ti Yesu anaokoaka na Yesu anakataza zambi, anaokoaka mtu mzambi na anapenda tutubu toka zambi. Pale sionake saa problem. Na maisha yangu ikikatika mchipiti asha kufa, walimpiga masasi bia walimuua mkisu bia walimuniga ambu sababu alisema ati Yesu anaokoaka na anapenda watu watubu. Pour moi cela pale na sifa perte na ni gloire na ni raha, sababu sikufanya kitu chenye Mungu hapendi, nilifanya chenye nastahili. Pima kunisomea verset mwa mu Petro ya kwanza sura 4. Petro ya kwanza sura 4, mwisikilize mstari wa 16,
Petro wa kwanza 4:16
unaweza anza 14.
14 inasema, kama mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo muna heri.
Kama munateseka kwa kulaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, muna nini?
Heri, kwa kuwa Roho ya utukufu na ya Mungu anakaa juu yenu.
Endelea. Ili ujulikane ke uko roho ya utukufu na
Na ya Mungu
ya roho ya nini?
Ya utukufu na roho ya Mungu
Ile roho ya utukufu inayoitwa roho ya Mungu inakaa juu ya nani?
Juu yako,
Yaani wale bagasobe biko mprison wanapigwa sababu ya nani?
sababu ya Roho Mtakatifu iko juu yao.
Yaani tunaweza kasikia shirika pale iko wenye nini?
Hapana, Heri.
Rudia mu verset yenyewe. Si vous êtes outragés pour le nom de Christ, vous êtes heureux, parce que l'esprit de gloire, l'esprit de Dieu repose sur vous. Soma mkiswahili tena.
Kama mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo muna heri, kwa kuwa Roho ya utukufu na ya Mungu anakaa juu yenu.
Yaani wale wagarso wanakaliwa kona nini?
Na roho ya utukufu na ya Mungu.
Soma 16.
Lakini mtu akiteswa kwa sababu yeye ni Mkristo asione haya.
Wakati tunateseka sababu tuko Wakristo, haiko kitu cha kusikilia nini?
Haya, lakini atukuze Mungu katika jina hili
Ni vitu vya kutukuzia Mungu. Ah, nimeteswa sababu ya jina la nani?
La Kristo.
Na bila kuteswa mbuliba lape moshere ubi uko mlevi ubi unajulikana ke uko mwizi ubi hausiki yake wazazi. Soma Matendo ya Mitume, some Matendo ya Mitume koko verset moya mu chapitre 5 inanishangazaka sana hii verset. Kamata verset 40.
Wakakubali maneno yake, wakaita mitume, wakawapiga, wakawaamuru wasiseme kwa jina lake Yesu, kisha wakawaacha waende zao.
Wamebafanya nini?
Wamewapiga
Wamebatesa na kuwapiga, kisha wanabakataza basihubiri kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Abo baende 41.
Nao wakatoka katika baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kama wamestahili kupata mateso kwa ajili ya jina la Yesu.
Abo balitokaka wanabeko nalie
Na furaha.
Grafimbo mgongo na mibibu matemesha vimba vimba na kukwasa yenye nakula betsungu, kisha unatoka sema iko na yenyisha vimba ibo natoka wadoko na cheko shonganga shelumi na lolo na muluma kana doko na cheka si unajua grafimbo mere kumbe ba chrétien tupime kuangalia c'est pourquoi Niliwaambia bagarson, tuko na deni ya kuangalia kuokoka ni nini kwanza, tunaokokeaka nini wakati tunatokaka mpeshe. Mungu sana tuokoa, anatusamehe zambi zetu, nayo tunafurahi. Mnajua chichi na tunafurahi kweli. Tulikuwa naishi mvetu vyenye havina maana vya kusikilia haya. Anja soma Efeso sura 4. Tuoneshe watu ke vyenye wanafanyaka ni vya haya na abapendaka bavione. Waefeso sura 4 kuko verse mwenyewe nanishangaza kubia peta tukamate chapitre 5 itatusaidia mbio. Verse 12.
5:12 wa Efeso. Kwa maana ni haya kusema juu ya maneno wanayoyafanya kwa siri,
Iko vitu vya haya kusema kwa maneno yenyewe wanafanya kwa nini?
kwa siri.
Sa mshingiri hata kwa mubaba mbuni mshingiri anajulikana kuna bibi wa kwanza na wa pili na watatu. Ni haya sasa unasema uti kuti mshingiri na mdezi mbiruti kuti mukali wakabirie. Ni vitu vya haya. Yaani vyenye uko nafanya na wao upendake bawesema. Mlevi mwanti nilimwambia siku mwanti kuti mtamiri. Rero ashalewa wazi. Iko napita mbalaba yako nalalamika tena na kashirika anafata mtu kipijo, unaweza kujua kukupiga pale pumpavu. Na kusema vinyi sipendi kurudilia hapa kwa radio sababu nikisema tena mtasema mtu nimetukana. Dangi mtu anakuambia msala la maneno yenyewe unasikilia haya na mwenyewe kunisikia masikio yake anasikia haya. Tena unamuuliza tu habari mlevi tena anasema kweli kweli kuko mnini?
Huko mlevi.
Yaani ye mwenyewe hapendi na hali ya ulevi na hapendi bamtae ulevi. Na kila mlevi anaregreta kabulevi bwae kwa nishakuta balevi wa mingi wanapenda batoke mubulevi me wanashindwaka. Ubi anapenda toke mwabo anaona kuacha atateseka sana sababu kuko decision na sacrifice. Basika bambaraka ba mingi. Unamkutaka na anaregreta kabisa kwa mbaraka. Na apendake anajua gisi kwa mbaraka anajulikana mbaraka. Usipima kuangalia ntibo niangalia kwa sio mbaraka sababu yeye anajulikana mkartie na mbaraka ndaleta address ndio. Unaona pale kwa ule mbaraka wa pale munimero, unaona unaanza kwa penia yulu ya pili kisha unakamata parcel ya kwanza ya pili pale kuko karido ka mbaraka mkale karido ule mbaraka wa pale utamuuliza utauliza uti kwa mbaraka yeye mwewe nitaka fulani
Moto.
Vile ndio utakuwa unaleta madress uko na karido bia iko pale baba nitaka mkarido mlini rido bo ile rido yenyewe haiko karido yako wewe ulikatiaka pale pole kwa itwe nini tena haupendi pourquoi.
Mumbaraka,
Bo mwingine nikamkutanisha bo huyu shaharangura anavalaka na mini jipe anavalana mapandalo za komunasa ndapima kumuuliza habari kamba habari mbaraka. Mie niko nini mbaraka au mbaraka mie niko mbaraka mie.
mbaraka mimi
Yaani yeye mwenyewe na hali ya mbaraka haifai nini
haipendi.
kuna kashirika kwa hali yako pourquoi. Ndio mimi nawaambia mesheri zami, amri za Mungu na mapenzi ya Mungu ni ya mzuri, ni ya pie. Soma wa Roma sura 7, Roma 7, nisomee verse 14.
Roma 7 verset 14. Kwa maana tunajua ya kwamba torati ni ya roho, lakini mimi ni mtu wa mwili, nimeuzwa chini ya dhambi.
Watu ni watu ya mwili washauziwa chini ya zambi. Na tungele wanunua tuwapeleke kwa nani?
Kwa Mungu,
Watu ya mwili wangeokolewa, wangenunuliwa, watoke kwa shetani waende kwa nani?
kwa Mungu.
Sababu sheria ni ya nini? Ni ya kiroho. Soma verse 14, verse 12.
Verset 12 inasema, basi torati ni takatifu,
Kwanza torati ni nini?
ni takatifu, na ile amri ni takatifu, ni takatifu, na ya haki na njema.
Endelea. Amri ya Mungu ni nini? Endelea. Ni ya haki. Donge maamri za Mungu zote ziko namna gani?
Ziko haki, takatifu na njema,
Na takatifu na nini? Yaani ukitafuta vitu vya mzuri uende muamri za Mungu. Siku moja niliona msolda mmoja nikamuuliza nti, lakini wasoda nyinyi sasa mnapigaka moto akishafaa mazambi, mnampigiaga nini? Bati mazambi yake ndio zinafaa nini?
zinamupigishaka fimbo
Si atupigake mtu, tunapigaka ndio zambi nilipita mwili. Nitibwa maana yake nyambo faki zambi amba ndinasema basoda banapigia mu prison na si msoda kifaa zambi naye banapigaka zambi nyiko mnini.
muyeye
Mimi nakutanisha na msolda naye hapendi zambi. Msoda akichukia zambi anapigaka zambi, na msoda mwingine akifaa zambi naye anapigaka zambi yake. Yaani zambi haitakuwa nini njema hata kidogo, hata siku moja.
Mimi nafikaka mprizo ka kwa ngura, siaonaka msoda napenda kukua mprizo, siaonaka mpopulation mwana napenda kukua mnini, siaonaka na watu wa kumeri na watu wa parke bafai mazambi wende mprizo nao wanapenda nao wanafungaka wengine nao na hawapendi kwenda mnini, sababu wanajua ke prison na nyoroshaka mtu mwalifa nini.
Muprizo, muprizo alifanya kosa.
Kosa haiko mzuri kukila mtu na kukila garso. Pimaka kuona musika mmoe atia kwa mbalaka hashangaiki. Lakini mimi naenda kutanisha jamaa yake naye furahia yake sana kwa nini?
Mbalaka
Yaani mimi nawaambia tamutwaninge namna gani tinye sihangaike niko mbalaka.
nishavituda
Lakini familia yake nayo na hali yake ti huyu mtoto wetu ashatukosea sababu iko mbalaka. Na yeye mule mroho kanikalaka zamiri yake inamwambia, lakini nausha apenda tu nini?
mbalaka
Shakuwa tu mbalaka. Anikalaka. Na balevi wote wanikalaka. Na wamama wote babibi ya balevi. Hautakutanisha wanapenda baba bampalaka na balevi. Na bababa yote abayapenda watoto bampalaka na balevi. Na bababa yote abayapenda babibi bampalaka na balevi. Pourquoi? Parce que zambi haiko bien. Tena zambi ukifanya unatesaka jirani yako. Unajitesaka na unatesa wenzako. Alors pourquoi tutonesha watu ke tunakatala zambi namna gani? Fosi ndio tusimame tukatale, tuoneshe mifano ya kuonesha sisi tunakatala zambi. Kwake watu watasema vya mingi hachi picha na wazaka sababu babake kuna franga picha na ile kama échappatoire hazitafanyaka kitu, ile matusi haitafaka kitu na matukano ile yote nyama mtasemaka haitafaka kitu. Mais je sais que vous avez une conscience, uko na zamiri yenyewe nakwambia kuacha kukatala vyenyewe wanakuambia. Biblia ikikwambia ti zambi ni zambi. Soma tena verset moja mu Job. Job 35. Hiyo verset napenda tu nisome leo sababu kesho kutakuwa vitu mingi vienda fundisha ku Radio Graben vya butamu butamu. Watoto ukikuta wanakuambia mwache zambi usifanye utuniacha sababu unapenda kufurahisha watu, ni kufaida tu ya nani yako.
yako.
Job 35 verset 5.
Angalia mbingu na ona,
Uangalie mbingu na uone. Kila mtu mwenye kunauliza uangalie mbingu na uone.
na tazama mawingu yaliyo juu kuliko wewe.
Mawingu iko yulu kuliko wewe.
Kama ikiwa umefanya dhambi, unafanya nini juu yake?
Sasa unafanya zambi, unafanyaka mawingu nini? Mimi unafanyaka Mungu nini?
Na kama makosa yako yakiwa yameongezeka, unamfanyia nini?
Ukiongeza makosa kwenda kwa ya mingi, buna unafanyia Mungu nini? Tu mawingu iko yulu kwa wewe.
Kama wewe ni mwenye haki, unamupa nini?
Kama wewe ni mwenye haki unapatia Mungu nini?
Au anapokea nini kwa mkono wako?
Ukikuwa mwenye haki, Mungu anapata kayo nini? Mungu anaweza mpatia mbuzi.
Hapana, ni za Mungu.
Mambuzi ni za nani? Kama Mungu unaweza mchinjia makuru,
Hapana,
unaenda mkamatia msamunyi mshamba hapo tunaenda kumpatia Mungu vya viazi.
hapana,
Kuko na baba nakatalaga kusanyi munyu hapa Butembo na viazi na mabosi anaona kusamunyu hapo na valer na vitungwa na vikatala tiko na vya mingi. Sasa bwa Mungu Mwenyezi watu wa Wicha na wa Angleterre na wa Amerika wote ni banani.
ni wake
Iwe kumupatia kitu nafani sababu kwa mtu akishapeleka sadaka hadi saa dolari mkanisa kwa sina alienda furahisha mapastari yake anaweza amepatia chituliro nani?
ye Mungu.
Hapana, hakuna chenye nafanya. Endelea.
Uovu wako unaweza kuumiza mtu kama wewe,
So unafanyaka zambi unatesaka mtu sawa wewe hautesake Mungu. Ukiiba lape uniibaka tu kumwenzako mwata teseka.
ndiyo
Ukiua mtu unaua mwenzako mwata faridi.
hatateseka,
Ukisharatika unasharatika na mwenzako msika wa watu mwenye kuna wazazi yake vile hawapendi vile na yeye mwenye ataregreta kile tendo.
ndiyo
Ukitukana unatukanaga nani?
mutu
Mazambi zote mtu anazifanyia badadi.
watu sawa yeye,
Zambi wanasema ulifanya zambi par example wanasema usiibe. Sinjo zambi.
ndiyo, ndiyo, ndiyo mutu
Usiue. Usidanganye. Unadanganyaka nani? Mungu. Moto kama ukiiba,
pandalo ya mutu,
ukiua
unaua mutu anakuwa mchelee, ndiyo
mtoto wa watu, ukizini.
unazini na mtoto wa mutu sawa wewe,
Donc mazambi ziko kusie watu. Ukajihanika, unajeua wewe tena nani?
we mwenyewe
Moto. Kisha uko donge zambi ukifanya tu unajitesa, ubi unatesa dadi. Rudia kwanza mwele verse.
mwenzako. Uovu wako unaweza kuumiza mtu kama wewe, Na haki yako inaweza kuwa faida kwa mwana wa mutu,
Mungu usio unafaka haki tu ni faida entre nani?
We na mwingine.
Sasa watoto wanaibaka, unaona mtoto anakuwa mlevi mparcel yako, ati anakunya kulari yao. Mimi unaona baba yuko nasema tupatie mwana varenye tsanda nako. Siko unakula nako kuzalani.
Kuzaa babaki
Ati siko unakula kuzetu. Lakini uko unakula kuzenyi, mimi babako analea ati mwana varerate.
awele nitsanderako.
Na we muroho konuna ati lakini nishakuwa tu pumbavu. Yaani mimi natafuta niwaambie ba jeune garçon. Kisomo ni cha butamu. Yaani cha mimi nalifumbola kile secret. Na nikikuta ba pasteur wanakamata vitu à la légère. Pour moi je ne siwezi kamata vitu à la légère. Na kama wanakuachilia ufai zambi, habajui hizi zambi ni kukutesa wewe mwenyewe. Mwingine mtu alisema kitu kimoja Biblia, tusome ile verse na tuangalie kama tunafanya nini. Mezali ile verse inanishangazaka sana. Mezali chapitre 8 je pense, verse ya mwisho.
Mezali 8:36. Lakini mwenye kunikosea anaumiza nafsi yake mwenyewe,
Mwenye kona kosea Mungu anafanya nini?
anajilumizaka yeye mwenyewe.
Abaseka watu baba bashakuwa des vierges wanajaribishiaka maisha yao na reputation yao yenyewe. Hata kama bwanako yeye hata hangaikaka kama leo waka mwa iko vierge, unakuwa kama nyumba anashakia huko nyama hapo.
Chindo bora
Huko bure. Na bure tena ishakuwa naenda manyama nero mulu. Ushakuwa nenda kwa musombe na wanapiga chinono cha bi muli uko nini?
vekanza
Bekanza muri bya nini? Bya bedanda bya tena bana muri tuseme na bekanza bashakuwa na bekamata banajenga mwabi manyumba vya mangwende. Muri uko nini? Uko nyei.
bafi
Donc ushaje fahamu kitu bure. Babako nana regretaka kujua ke mtoto wako. Siaonaka mubaba sana sikia mtoto wake ashanza mbalaka. Oro mtoto wake habata mutosha kwa kitu. Atakuwa tu niko mtoto gisi iko tu kujua ke barelala naye.
gisi
Unaona baba anatokota na mama ile siku halale. Kuona ke mtoto baba cheche na basumbua nini ma chère fille. Usiharibishe reputation yako mbele ya macho ya babako. Mimi niliambiaka Mungu. Niti Mungu sipendi mwili yangu babangu anasikia ke nilala na mwanamke sina ruhusa. Ni hapa kumbe siku yenyewe nitalalaka na bibi yangu na babangu anajua. Sababu ndio Mwenyezi aliko na sinyatiri ya kuniambia oa
fanya tendo.
ya ndoa. Mimi wewe unaenda jipatia hayo kile kule pembeni sababu hauna baba. Na basi kama mingi wanitika mtu acheze kwa mazebaki. Ah, ya nani? Chifua chipita ndo mtu anakiagusa kwa siri. Ulikiafa kwa nini? Keba. Il faut se faire respecter. Soma 36.
Wote wanaonichukia wanapenda mauti,
Mwenye anachukia maneno ya Mungu anatapenda nini?
mauti.
Unasikia kapa somea basika kwanza Ezekiel 23. Basika msikie. Basika wewe wanapenda tu kuikala kwa bagarso sababu abuchivu. Ezekiel 23 unisomee verset premier mpaka 3.
Neno la Bwana lilikuja kwangu tena likisema, mwana wa watu, walikuwa wanawake wawili, binti za mama mumoja, wakazini katika Misri,
Ambo wakazini katika Misri
wakazini kwa wakati wa ujana wao.
wakafanya uzinifu kwa wakati wa ujana wao.
Pale maziwa yao yalikumizwa,
Ambo maziba hapo watu wakagusagusa. Usiye français elles se sont prostituées dans leur jeunesse, là leurs mamelles ont été pressées. Usitike maziba kwa mtu aifanye nini?
aiguseguse,
Ni pressé pourquoi? Endelee.
na pale matiti ya ubikira wao yakachubuka,
Yenye yote kuchimbuka, si français, leur sein virginal a été touché. Mtu asitike tumbo yako mtu aiguze, kubia maziba yako mtu aifanye nini?
aiguse yako
Na kila mtu anakuwa ati chikuba hichi na mama mzimu unaona chikuba chote kuna chepeleka mwaveni kama ni butele wa sokolo wake nani. Maziba yote iko nota kuzua. Inaenda unaenda utesha kuzua vitu gani?
wazi wazi,
Tena una maziba yenyewe ya jaune yenyewe unaweza vicha porque tusione. Aber amba nembo ovyo ovyo. Kweli ni mbani. Iko vitu vyenyewe vinaonyesha ke vasika wanapenda prostitution. Wanapenda watu waguze kwa maziba haya. Unitikia kama maziba kwa nemborti aiguze pourquoi na hakuleta mbuzi kwa babako.
kukuzia tu vitalo.
Eske vitalo babako alikunya kwa? Ubia unuzia babake mtu vitalo bia na chato tichimoe kukupatia $100 mwingine msika tu bali mpatia ka $500 mami akastuka korota. Kumbi anakonda haya onaka tena disi.
Anakonde karatasi kamoja sa kapili sa katatu sa kaini sa katatu roho mami kanja donda donda ikakuwa sabalo kaloke bara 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 kuhauka hauka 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 bwa pandia la mtu gani enga tunaenda auberge enga tunagusa kwa maziba hiyo kiuzaji sa mie niliambia kama garsona baseka ba msomo tunaona mujechunge mtu usitike akugusiguse ovyo.
Ikakuwa mzoruba.
Haiseme mtu asikusalimie, haiseme mtu asikuembrasse.
Ndiyo,
Ile vrai tunaembrasaka watu, mimi naembrasaka watu, napatiana watu mabizu, lakini chifu wangu chiko na Mwenyezi nacho.
ndiyo,
Na unaenda kutanisha msika na mazeba yake nitika watu waifanye nini?
vaipapase papase.
Nyama poli huko mavi. Hata na mavi kwanza, hata watu waliheshimia sababu mtu iziguzako. Sasa wewe unapenda bakuguzeguzeko parce que hauna akili. Mwili yako haikutengenezewa kwa uasherati. Soma Wakorinto ya kwanza. Usiwaze tena tunakataza uasherati sababu na sisi tupendage waseka. Unasikia kamuru na kuderanji mapenzi inakusumbua na kukota na kumufia fulani, unasikia kena usingizi unakosa. Mimi nishapita mwele maperiode, mimi nakuwa na usingizi unakosa, lakini naambia Mungu ndi nifanye kitu cha hivi, Mungu na ananifanya nini? Na ananikataza. Wakorinto ya kwanza sura 6 unisomee mstari wa 15.
Korintho 6 verset 15. Hamujui ya kwamba mili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Endelea.
Hapana hata kidogo,
Inye na unaweza kamata viungo vya Kristo kufanya vya kahaba.
hapana hata kidogo.
Yaani ushapenda mseka, lakini unajiuliza hivi viungo haiko vya nani?
Haiko vya ukahaba, ni vya Kristo, ni vya Kristo.
Haiko vyangu tena, ni vya nani? Nimefanya vya ukahaba. Mwele Ezekiel 23 huyu musika alionaga bagasoba mzuri mzuri akabatamani. Eske ninaweza tamani bagasoba watu niwafanyishe mkahaba na mwili yangu ya utakatifu?
Hapana hata kidogo.
Kesho tuko na nyezi zero metre. Na kesho tutaendelea na masomo zetu tulikuwa nazo, tuwaoneshe tumeshere zamii. Hatutakamata vitu ama mchezo. Hatutavikamata ama vitu vya kucheza ama sababu hivi na hapana. Tukamate vitu sérieux na tukue sérieux. Tujirespekte. Mais tunapenda sisi kwake mfano. Sasa mko nasikia mimi natakia ba pasteur. Nakutanisha pasteur ya shasharati na watu wanamgombania yako. Chana nalomaka sababu na mimi nashitomaka kwa pasteur wa wengine masamba na warufonda. Lakini nashangala mimi nagete sina na lino na msalaba, sikusoma theology, sina na bibi. Bowe pasteur uko na bibi na watoto, hauna haya. Ha? Ni chana lomaka corona sasa. Sasa iko nyama poli njije balitia kolotari. Simba mwitu ya mwitu.
Umbwa bubu.
Bwa tutabasomea zile maverse kesho zoza umbwa haije kulalamika na kuluma.
Bubu.
Mimi tuko maembwa. Sasa nalomaka ni munyuku njoo naenda kuna beba mkini. Kwanza mimi akosa maana nabeba chenga chote banakuta. Ambo embo natoka tunisha beba mbandi njoo nisha beba chenga cha katre. Pastor bani. Njoo naenda kutanisha watu biko na fama ziaka. Sababu chisomo chishafa mwingine na chipitu utapigiwa kama sisi tari yako utaregreta na hata kurumiaka. Obwana nimekufa daliko mchisomo bangapi viko nakufa mumai.
Wengi sana, wengi sana,
Bangapi viko nakufa mu solda. Wengine wangapi viko nakufia na bushingiri sidi na baharisha bananyamba lukondi.
weko na matanda wengi kunyamba lukundi
Viko na tata sasa hivi. Biko sio kuna lunyamba. Sababu ya nini?
ya uzinifu.
Tena raha yenyewe sahau. Nienda kujifunza katika nienda katonda mbele ya Mungu ambusimu ibe la pea bene nyenye nile kulaka ku 88. Sijui kama nyama leo wakikutondesha kwa mulibaka kurua watu ku 88 kisha nodaka mama sote hata bakutie na mprizo sote badi bila kufia dini.
Mbona niko tanjala bali
Tulikuwa kwa ngura wanakamata mbaba ambalizini ambalivyole mseka waduza. Mimi nakalkile baba tena najitomea kufundisha nikamwambia tu bwana baba hawezi sikia tena ukia fundisha huko mprizo. Wengine ba prisonnier babandisa wewe. Niko mprizo na mefahamu de inani. Tukulala na msika siku moja asisahau leo watoto na bibi yake.
Anikali ku prison population na kupinir na leta ya Kongo na kataza na mtu asifanye zambi ya vile na unaenda kala mprizo mwaka moya. Na naona baba nikala natoka mwa majasho analia na kuombaomba, basi mnisaidie. Saa zote basi safrani shakosa na za sabuni. Uko naombea bababa banakia Bakatoliki banakia leta sadaka huko. Mwali kuambia tulala na busika. Vitu shavisahau zamani kiko kwa ngura.
Nina
Wengine wanafaka masenga. Mimi nawaambia zambi kwa pumba. Mimi napenda nionyeshe vajene kiche nawezekanaka. Na kama unashindwa unashindwa. Chipelere chichacho achiko kwa discussion kusema uko hivi, sio unashindwa kunaenda. Unaweza tunaendelea na wewe. Unashindwa wengine tunafukuza. Na wengine wanaenda lilia inji. Ubia wakishona keto tabarara kwa natoka msomo kwa nataleta ziaka tunafukuza mishingo yote tulifukuza wengine hapa karibu tano. Ah, sie tunajua hivi na hivi chibiko bani tusawa ku explique. Anakosa vya kusema tunafukuza. Kia na kuradio anakosa vya kusema. Kinywa tu. Kumbe tunanyamazisha kinywa ya wenyewe hawana cha kusema. Tufungie kwa verse kwa ya mwisho Timotheo Tite. Kama ule ashatutilia nyimbo tunafile grangu tuhurumie. Tite 1 verset 9.
Tite 1 verset 9. Akishika neno la imani kama alivyofundishwa,
Po tunashika neno la imani kisi tulivyofundishwa.
aweze kuonya watu kwa mafundisho ya kweli
Tuonye watu kwa mafundisho ya kweli.
na kuwashinda wenye kubishana naye
Po tunashinda wenyewe wanabishana na nani?
na shie
Basi Mungu aweze kuwabariki. Kesho kwa Radio Graben na 19h30 mpaka 21h juste. Hapa ilikuwa wenye Joseph Chipita wa Pèlerins Sans Frontières na tulikuwa
na Kapakasi kya Vakula Jonas.
Basi kipindi yetu chiko na kwa cha mfupi mimi tunawaza kwa sababu kubwa radio watatutafutia chingine cha 1h30, ndio tutaendelea kuwa na vipindi yetu hapa. Njoo semaine prochaine tutabatangazia kama tumekamata position gani mechi kipindi hachiko na tufurahisha sababu chiko na kwa cha kidogo na technician tuko na tukufia huruma na kosa kama tufanye ni sababu anapenda sirero technician na unapenda vipindi vya mrefu na leo na anacheka anaonyesha ke basi kuna tukufia huruma na director atatuangalia uje kama na shida tutajua kama tunafanya nini, na tulikuwa napenda tulikuwa nakuwa na vipindi vya mrefu mrefu. Basi Mungu aweze kuwabariki. Bye.